Mungu haraka na tayari yu hapa
Because he has and he is already here to minister his word to us.
ili akatuhudumie neno lake.
I want to ask you to open your Bible
Nataka kukuuliza ukafungue Biblia yako
and get ready with your notebook
na ukuwe tayari na mahali pa kuandikia ama kompyuta yako
or your laptop or whatever you use to get to write down your notes
ama chochote kile ambacho unaandikia,
so that you can write down what the Lord is going to speak to our lives today in his word.
ili ukaandike kile Mungu atanenea maisha yetu katika neno lake.
The Lord is speaking to our lives today
Bwana ananenea maisha yetu siku ya leo na anasema,
and he is saying, "Wait in obedience."
ngojea katika kutii.
Children of God,
Watoto wa Mungu,
the Lord is speaking to our lives
Bwana ananenea maisha yetu na anasema,
and he is saying, "Wait in obedience."
ngojea katika kutii.
The book of Genesis chapter number 12.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 12.
Genesis chapter number 12.
Mwanzo sura ya 12.
The Lord is saying, "Wait in obedience."
Bwana anasema ngojea katika kutii.
We can go together to Genesis chapter number 12.
Tunaweza enda pamoja katika Mwanzo sura ya 12.
We will read from verse number 1.
Tutasoma kutoka mstari wa kwanza.
Although this scripture has already been read to us,
Hata kama maandiko haya tayari yamesoma kwetu,
the word of God
neno la Mungu linasema
is saying that the Lord had said to Abraham,
ya kwamba Bwana alikuwa amemwambia Abrahamu,
"Leave your country,
ondoka kutoka nchi yako, ondoka katika watu wa jamii yako
leave your people, and your father's household,
na nyumba ya baba yako,
and go to the land I will show you.
na uende katika nchi ambayo nitakayokuonyesha.
I will make you into a great nation and I will bless you.
Nitakufanya taifa kuu na nitakubariki.
I will make your name great
Nitafanya jina lako kuwa kuu
and you will be a blessing.
na wewe utakuwa baraka.
I will bless those who bless you,
Nitabariki wakubarikio
and whoever curses you, I will curse.
na yeyote akulaanio nitamlaani.
And all peoples on earth
Watu wote katika dunia
will be blessed through you.
watabarikiwa kupitia wewe.
So Abraham left as the Lord had told him,
Kwa hivyo Abrahamu akaondoka kama vile Bwana alivyomwambia,
and Lot went with him.
na Lutu akaenda pamoja naye.
Abraham was 75 years old
Abrahamu alikuwa miaka 75
when he set out from Haran.
wakati aliondoka kutoka Harani.
He took his wife Sarai,
Akamchukua mkeo Sarai
his nephew Lot,
na Lutu mtoto wa ndugu yake,
all the possessions they had accumulated
na mali yote ambayo aliyokuwa nayo
and the people they had acquired
na watu ambao alikuwa na wao
in Haran, and they set out for the land
katika Harani, na wakaondoka wakaenda katika nchi
of Canaan, and they arrived there.
ya Kanaani, na wakafika hapo.
Children of God,
Watoto wa Mungu,
the Lord is calling you and me
Bwana anakuita wewe na mimi
to wait for him in obedience.
ukamgoje katika kutii.
And when he is calling you and me to wait in obedience,
Wakati anakuita wewe na mimi katika kutii,
it is because God has been unfolding his plan in our lives.
ni kwa sababu Mungu amekuwa akikunjua mpango wake katika maisha yetu,
And God was unfolding his plan in the life of Abraham.
na Mungu alikuwa anakunjua mpango wake kwa Abrahamu.
He had told Abraham
Alikuwa amemwambia Abrahamu
to leave the country where he was living
aondoke katika nchi ambayo alikuwa anaishi
and go to the land the Lord was to show him.
na aende katika nchi ambayo Bwana atamwonyesha.
And he told him,
Akamwambia,
I have given the instructions.
Nimepeana maagizo,
Go to the land that I will show you.
enda katika nchi ambayo nitakayokuonyesha.
Then in verse 2 and 3,
Alafu mstari wa pili na watatu,
the Lord said what he will do
Bwana akasema kile atafanya
if Abraham obeyed those words in verse number 1.
kama Abrahamu atatii maneno ambayo iko katika mstari wa kwanza.
And the Lord has been speaking to you and me.
Na Bwana amekuwa akikunenea na akininenea,
He is speaking right now
na ananena sasa hivi kupitia maandiko.
through the scripture. When he is speaking,
Wakati ananena,
count it as though that is verse number 1.
ihesabu kama huo ni mstari wa kwanza.
If we do what he has said in verse number 1,
Tukifanya kile amesema katika mstari wa kwanza,
he will get into another phase
ataingia katika sehemu ingine
of telling us what he will do.
ya kutuambia kile atafanya, alafu atangojea na aone kama
Then he will wait and see whether we will get to verse number 4.
tutaingia katika mstari wa 4, kwa sababu katika mstari wa 4
Because in verse number 4, it's where Abraham left and went as the Lord had instructed him.
mahali Abrahamu aliondoka na akaenda kulingana na maagizo ya Bwana.
So verse number 1, 2, and 3
Kwa hivyo mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu
is the part of the Lord
ni sehemu ya Bwana
that is divided into two parts.
ambayo imegawanywa mara mbili.
The Lord giving instructions
Bwana akitoa maagizo
and the Lord saying what he will do when the instructions are followed.
na Bwana akisema vile atakavyofanya maagizo yakifuatwa.
Then there is another scene that the Lord leaves to us now.
Halafu kuna sehemu ingine Bwana anatuachia
Whether to see whether
kuona kama kile amesema itafanywa,
what he has said will be done. And not only done, but done as the Lord has instructed.
na si kufanywa tu, lakini kufanywa kulingana na vile Bwana ameagiza.
Because Abraham obeyed and he left as the Lord had instructed him.
Sababu Abrahamu alitii na akaondoka kama vile Bwana alivyokuwa amemwagiza.
But now the promises that were given to this man of God,
Sasa ahadi ambazo zilipeanwa kwa mtu huyo wa Mungu,
the promises that were given to this man of God,
ahadi ambazo zilipewa mtu huyo wa Mungu hazikuwa ahadi
they were not promises that were to happen the following day.
ambazo zilikuwa zifanyike siku hiyo ingine,
They required waiting.
zilihitaji kungojea.
That's why our topic says wait.
Jambo maana kichwa chetu kinasema ngojea.
That's what we are supposed to do.
Hivyo ndivyo tunastahili kufanya.
That is what
Hivyo ndivyo
ni kile.
ni kile,
That is what we are supposed to do.
ndio kile tunastahili kufanya.
In obedience is how we are supposed to wait.
Kwa kutii vile tunastahili kungojea.
So what Abraham was told
Kwa hivyo Abraham kile aliambiwa
is a long plan of God.
ni mpango mkuu wa Mungu, mrefu wa Mungu,
Mrefu. But it required a man who waits and knows how to wait.
lakini ilihitaji mtu ambaye anangojea na mtu anajua jinsi ya kungojea.
So verse 4 changes everything.
Kwa hivyo mstari wa 4 unabadilisha kila kitu, sababu mstari wa 4 inatuonyesha
Because verse 4 shows us Abraham knew what.
Abrahamu alijua jinsi
Kile.
kile,
He knew what to do
alijua kile atafanya na jinsi ya kuifanya.
and how to do it. So he left.
Kwa hivyo akaondoka,
But he left how?
lakini akaondoka vile
As the Lord had commanded.
kama vile Bwana alikuwa amemwamrisha,
As the Lord had instructed.
kama vile Bwana alikuwa amemwagiza.
Now as he left,
Sasa alipoondoka,
he was not to become
Hakuwa awe
a great nation the following day, because you don't become a great nation after a day.
Taifa kuu siku hiyo ingine, sababu haufanyiki taifa kuu kwa siku moja.
That is a promise that requires somebody to wait.
Hiyo ni ahadi ilihitaji mtu kungojea,
And God wants you and me to wait.
na Mungu anataka wewe na mimi tungojee,
And we know how to wait.
na tunajua jinsi ya kungojea.
We wait in obedience,
Tunangojea katika kutii,
doing things as the Lord has instructed.
tukifanya mambo kulingana na vile Bwana ameagiza.
But why is the Lord calling you and me
Lakini kwa nini Bwana anakuita wewe na mimi
to wait in obedience?
ngojee katika kutii?
The Lord is calling you and me to wait in obedience
Bwana anakuita wewe na mimi katika kutii kwa sababu
because God can work in any place.
Mungu anaweza fanya kazi mahali popote.
God can work in any place.
Mungu anaweza fanya kazi mahali popote.
The place that Abraham would have expected to see quick things happening in his life
Mahali pale Abraham angetarajia mambo kufanyika kwa haraka katika maisha yake
is in the familiar environment.
ilikuwa ni mahali pale amezoea,
The place that he was living with the people of his family.
mahali alikuwa anaishi pamoja na watu wa familia yake.
Definitely, as a son, maybe he expected that there is an inheritance there.
Kweli kabisa, kama mwana alijua kwamba kuna urithi mara pale, lakini Bwana anamuonyesha ya kwamba unastahili kuondoka na uende mbali,
But the Lord shows him that you are to leave and go far. And where he is going, he does not know anybody.
na mahali anaenda hajui mtu yeyote
And he does not know where he was going.
na hajui mahali anaenda.
He was to keep on following the instructions of God.
Alistahili kwenda katika maagizo ya Mungu.
So, when he is far away from his people,
Na kwa hivyo wakati ako mbali na watu wake,
it would have proved to him,
ilikuwa ionyeshe kwake, idhihirishe kwake ya kwamba Mungu
the that God can work even where no one knows him.
anaweza fanya kazi hata mahali hakuna mtu yeyote anamjua, sababu unaweza kuwa mahali ambao hakuna mtu yeyote anakujua,
Because you may be in a place where nobody knows you. But it doesn't matter if God knows you.
lakini haijalishi kama Mungu anakujua.
Ah, you didn't get it.
Hukupata hiyo.
You may be in a place where nobody knows you.
Unaweza kuwa mara kwamba hakuna mtu anakujua,
But it doesn't matter if God knows you.
lakini haijalishi kama Mungu anakujua.
So he went to live in the land of the Canaanites.
Kwa hivyo akaenda kuishi katika nchi ya Wakanani.
They did not know him, but God knew him.
Hawakuwa wanamjua, lakini Mungu alikuwa anamjua.
When he worked there in the life of Abraham,
Wakati alifanya kazi hapo katika maisha ya Abrahamu,
when he was far away from his people,
wakati alikuwa mbali na watu wake,
that would have proved to Abraham
ilikuwa idhihirishe kwa Abrahamu ya kwamba Mungu anaweza fanya kazi mahali popote.
that God can work in any place. Now, he was to go to a new place,
Sasa alikuwa aende mahali
Papia, because God can work in any place.
papya, kwa sababu Mungu anaweza fanya kazi mahali popote,
And that required a change.
na hiyo ilihitaji mabadiliko.
He was to allow changes in his life.
Alikuwa ruhusu mabadiliko katika maisha yake.
And this morning,
Na asubuhi
this message is demanding change in our lives.
ujumbe unahitaji mabadiliko katika maisha yetu.
I don't know which changes you are going to make.
Sijui ni mabadiliko gani utafanya.
I don't know how ready you are to allow changes in your life.
Sijui uko tayari kiasi gani kufanya mabadiliko katika maisha yako,
Because God has spoken
kwa sababu Mungu amenena
for us to experience the promises of God in our lives.
kwa ajili yetu ili tukapate ahadi za Mungu katika maisha yetu.
We must allow change in our lives.
Lazima turuhusu mabadiliko katika maisha yetu.
We are in this service
Tuko katika ibada hii
and God is speaking to us
na Mungu anatunenea
so that we can make changes in our lives
ili tukafanye mabadiliko katika maisha yetu,
because God has spoken.
kwa sababu Mungu amenena.
Any person that God is going to walk with
Mtu yeyote ambaye Mungu atatembea naye
must make changes in his life, in her life.
lazima afanye mabadiliko katika maisha yake.
I don't know whether you are going to allow changes to take place in your life.
Sijui kama utaruhusu mabadiliko kuchukua nafasi katika maisha yako, na si mabadiliko yoyote,
And not any change, but the changes that are going to affect what you love.
lakini mabadiliko ambayo itaguza kile unapenda,
Changes that are going to affect what you used to put your confidence in.
mabadiliko ambayo itaguza kile ulikuwa umeweka ujasiri wako ndani yake.
Let me give you half a minute
Wacha nikupatie nusu dakika kujibu swali hili.
to answer this question. What changes are you going to make
Ni mabadiliko gani utafanya
for God to do what He wants to do in your life?
ili Mungu akafanye kile anataka kufanya katika maisha yako?
Because God will not make you a great nation where you are.
Sababu Mungu hatakufanya taifa kubwa mahali uko.
I ask again, what changes
Na uliuliza tena, ni mabadiliko gani
are you going to allow God to make in your life
utaruhusu Mungu kufanya katika maisha yako
so that He can do what He wants to do in your life?
ili akafanya kile anataka kufanya katika maisha yako?
What changes am I going to allow in my life
Ni mabadiliko gani nitaruhusu katika maisha yangu
for God to do what He has said?
ili Mungu akafanya kile amesema?
Some of us, God is saying,
Wengine wetu Mungu anasema
you need to change the way you pray.
unastahili kubadilisha vile unavyoomba,
You need to change the way you talk.
unastahili kubadilisha vile unenapo,
You need to change the friends you walk with.
unastahili kubadilisha marafiki ambao unatembea na wao, unastahili kubadilisha kwa maeneo fulani, kama Mungu
You need to change in a certain area if God is going to do what He has said.
atafanya kile amesema.
If you will allow that change,
Kama utaruhusu mabadiliko hayo, basi ngojea Mungu
then wait for God. He is coming to do what He said
anakuja kufanya kile amesema, kwa sababu umeruhusu mabadiliko.
because you have allowed change. Now,
Sasa
the change you are going to make,
mabadiliko ambayo utakayofanya, mabadiliko ambayo utakayoyafanya
the change that I am going to make, it will be something that will affect our comforts.
itakuwa jambo ambalo litaguza starehe zetu na mambo
There are things that we love.
ambao tunapenda na mambo
There are things that make us feel okay
ambayo yanatufanya tusikie kwamba tuko sawa na tumetosheka,
and satisfied. But we will have to do away with them.
lakini lazima tuyaondoe.
So the change that God is looking for in your life and in my life
Kwa hivyo mabadiliko ambayo Mungu anatafuta katika maisha yako na katika maisha yangu
is not just any change.
si mabadiliko yoyote,
It is a change that will affect.
ni mabadiliko ambayo itagusa.
You were waking up in the morning
Ulikuwa unaamka asubuhi
and you are talking to your people in the family like Abraham.
na ulikuwa unanena na watu wa familia yako kama Abrahamu.
God is telling you to make a change.
Mungu anakuambia ufanye mabadiliko.
Go to a place where you wake up in the morning.
Enda mahali ambapo utaamka asubuhi,
You will see new people.
utaona watu wapya.
What I mean is this.
Ile inamaanisha ni
Some of the things that we are going to do away with in our lives.
mambo mengine ambayo tutaacha katika maisha yetu,
Some of the things we are going to do away with our lives,
mambo mengine ambayo tutaacha katika maisha yetu yatatugharimu.
they are going to cost us. That means
Inamaanisha
what God is saying demands sacrifice.
ile Mungu ananena kinahitaji gharama.
When you say sacrifice,
Unaposema gharama, unaposema kwamba unatoa gharama, inamaanisha
when you say you are paying a sacrifice, it means there is something you value you are releasing
kuna kitu ambao unadhamini unaachilia
to get what God has spoken.
ili ukapate kile Mungu amenena.
There is something you value,
Kuna kitu ambao unadhamini,
but you are giving a sacrifice of that
lakini unatoa gharama kwa ajili ya hicho,
because you want God to do what He has said.
sababu nataka Mungu afanye kile amesema.
When that happens, this is what will happen.
Hiyo ikifanyika, hii ndio itafanyika.
God will come and now will come and move with you
Mungu atakuja Na sasa atakuja aanze kutembea na wewe kwa kiwango kipya, kwa kiwango kipya.
in a new level. In a new level. So he speaks to Abraham
Kwa hivyo ananenea Abrahamu
when his name is Abram.
wakati jina lake ni Abrahamu,
But the aim of God
lakini lengo la Mungu ni kumchukua Abrahamu
is to take Abraham into a level where he will be called Abraham.
kwa kiwango kingine, ataitwa Abrahamu.
Abraham means an exalted father.
Abrahamu inamaanisha baba ambaye ameinuliwa.
That is who he is when God is calling him,
Yeye ndiye huyu wakati Mungu anamuita,
when God is instructing him.
wakati Mungu anampatia maagizo, na wakati anatembea na Mungu,
And when he moves with God, God wants him to allow change.
Mungu anataka ruhusu mabadiliko
Tell your neighbor, neighbor, God wants us to change.
ya jirani yako. Jirani, Mungu anataka tubadilike.
Mwambie jirani, jirani, Mungu anataka tufanye mabadiliko. Mwambie mabadiliko yaliyo na gharama. Mwambie vizuri tu tafadhali. Hebu msalimie. Mwambie tu, ninakusihi kwa heshima. Kwa heshima tu mwambie. Ndio maana nilisema mama uhame uende hapo. Kwa sababu nataka uelewe. Sikia. Sikia. Mwambie Mungu anataka ufanye mabadiliko. Mwangalie. Mwambie na si mabadiliko tu. Mabadiliko yana gharama. Mwambie niruhusu nikuhubirie pamoja na evangelist. Ukifanya mabadiliko yaliyo na gharama, Mungu ataenda na wewe kiwango hicho kingine. Mwambie utatoka kiwango cha Abraham na uingie kiwango cha Abraham. Children of God, to move to Abraham,
Watoto wa Mungu, kwenda kwa Abrahamu.
Abraham means father of nations.
Abrahamu linamaanisha baba wa mataifa,
And to become a father of nations,
na kuwa baba wa mataifa,
Abraham was required to wait
Abrahamu alistahili kungojea katika kutii,
in obedience. And when we change,
na wakati tunabadilika, sababu Mungu amenena,
because God has spoken, when we give a sacrifice of something because God has spoken,
tunapotoa gharama kwa ajili ya kitu, kwa maana Mungu amenena,
God takes us to a greater level,
Mungu anatupeleka katika kiwango cha juu,
a greater level of service.
kiwango cha juu cha huduma.
So he is leaving Haran
Kwa hivyo anaondoka Harani bila mtoto, lakini mahala pale anaenda,
without a child. But where he is going, God will make him a great nation.
Mungu atamfanya taifa kuu.
That is a higher level.
Hiyo ni kiwango cha juu.
I pray in the name of Jesus that God, you get young people here
Ninaomba katika jina la Yesu ya kwamba Mungu atapatia vijana maarifa
who will allow changes in their lives
ambao wataruhusu mabadiliko katika maisha yao,
because God has spoken in them
sababu Mungu amewanenea, na kwa sababu wako tayari kutoa gharama.
and because they are ready to make a sacrifice. I pray that God, you find men and women here
Ninaomba ya kwamba Mungu akapata wanaume na wanawake ambao wataruhusu mabadiliko, mabadiliko ambayo iko na gharama,
who will allow changes, sacrificial changes, so that after this service,
ili baada ya ibada hii
God, you lead us to a higher level.
Mungu atatuongoza kwa kiwango cha juu.
God, you take us where He wants us to be.
Mungu atatupeleka mahali pale anataka tuwe.
As you wait for that to happen,
Unapongojea hiyo kufanyika,
you must be obedient.
lazima uwe mtiifu, lazima uruhusu mabadiliko
You must allow change. For Abraham to move from Haran,
ili Abrahamu aondoke Harani.
that was a change.
Hiyo ilikuwa ni mabadiliko.
For Abraham to move from people that he knew,
Abrahamu kuondoka kutoka kwa wale watu ambao walikuwa wanajua
where life was easy because he knew what to do there.
mahali maisha Alikuwa rahisi sababu alikuwa anajua kile atafanya.
He was to go to a land he did not know.
Alikuwa aende katika nchi ambayo hakuwa anaijua.
Hebrews 11:8.
Waibrania sura ya 8.
11:8.
11 mstari wa 8.
He had to go and make a sacrifice.
Alikuwa aende Na afanye dhabihu,
Kulipa gharama.
Alipe gharama.
I am waiting to see God taking us to another higher level.
Ninangojea Kuona Mungu akitupeleka kwa kiwango cha juu.
I am waiting and I will wait in obedience.
Ninangojea Na nitangojea katika kutii.
I pray that you wait in obedience.
Naomba ya kwamba ukangojee katika kutii.
God can work in any place
Mungu anaweza fanya kazi mahali popote na
and not just in any place.
Si mahali popote tu.
God can work at any time.
Mungu anaweza fanya kazi Wakati wowote.
The Bible tells us now, sasa, God has told Abraham
Biblia inatuambia ya kwamba sasa Mungu amemwambia Abrahamu
to go to a new place.
Aende mahali papya.
Now,
Lakini sasa
according to human understanding,
kulingana na kuelewa kwa wanadamu,
to start moving with somebody
kuanza kwenda na mtu mahali mapya
to new places so that you can do something in their lives.
Ili ukafanye kitu katika maisha yao.
If surely you love such a person
Hakika kabisa kama unapenda mtu kama huyo
who is at such a time of his life,
ambao wakati kama huo wa maisha yake,
please do what you want to do for him where he is.
Tafadhali fanya kile unataka kufanya kwake mahali yako,
Because his time
kwa sababu wakati wakati huo unakwambia wewe na mimi Ya kwamba yeye ni mzee.
tells you and me that he is an old man. So if you want to bless him,
Kwa hivyo kama unataka kumbariki,
why don't you consider the time that he is in?
Kwa nini usiangalie nyakati zake?
He is an old man.
Yeye ni mzee.
But God, knowing that,
Lakini Mungu akijua hivyo, akamwambia Abrahamu,
told Abraham, knowing he is 75 years old,
akijua vizuri sana kwa miaka 75, na wakati huu, wakati wewe ni mzee, enda Katika nchi ambayo itakayokuonyesha, kutuonyesha
at this time, when you are an old man, go to the land that I will show you. To show us that God can work at any time of our lives.
Ya kwamba Mungu anaweza fanya kazi wakati wote wa maisha yetu.
There is nobody seated here
Hakuna mtu yoyote ambaye ameketi mara
or following this message online.
Ama anafuata ujumbe huu katika mtandao.
There is no one who is in a time that God cannot work.
Hakuna yoyote ambao ako katika wakati Ambao Mungu hawezi fanya kazi.
God can work in your time.
Mungu anaweza fanya kazi katika wakati.
You are in the right time that God can work in your life.
Uko katika wakati wa sawa ambayo Mungu anaweza fanya kazi katika maisha yako.
So in verse number 4 to verse number 6,
Hivyo katika mstari wa 4 mpaka mstari wa 6,
when Abraham is in such kind of time,
wakati Abrahamu katika nyakati kama hizo, akaondoka akaondoka Harani Na akaenda Kanaani.
he left Haran and went to Canaan. And he took his wife.
Na akaenda na mkewe.
He took Lot, his nephew,
Akachukua Lutu, mtoto wa nduguye,
and he took the servants that he had.
Na akachukua watumishi ambao walikuwa na wao.
He took his animals and he went.
Akachukua wanyama wake Na akaenda.
The time is not for an old man to shift,
Wakati huo si wakati wa mzee kuondoka,
but it is the right time for the man to shift to what God wants.
Lakini ni wakati wa sawa wa mtu ya kuondoka, wakati wa Mungu.
Hallelujah. Somebody say, "My God can work at any time."
Mungu wangu anaweza fanya kazi wakati wote.
Somebody say, "It doesn't matter my age."
It doesn't matter my age.
Somebody say, "It doesn't matter my age."
It doesn't matter my age.
God can work at any time in my life.
God can work at any time In my life.
Sema Mungu anaweza kufanya kazi maishani mwangu wakati wowote.
Mungu anaweza kufanya kazi maishani mwangu Wakati wowote.
How many people are ready for God to work in their lives?
Watu wangapi wako tayari kwa Mungu kufanya kazi katika maisha?
May you see Him in your time in the name of Jesus.
Wacha muone katika nyakati zako katika jina la Yesu.
If you are older, rise up and serve the Lord.
Kama wewe ni mzee, inuka na umtumikie Bwana.
If you are young, rise up and serve the Lord.
Kama wewe ni kijana, inuka umtumikie Bwana.
God can work at any time in your life,
Mungu anaweza fanya kazi wakati wote katika maisha yako,
irrespective of the inconveniences.
haijalishi
Usumbufu.
usumbufu na kuingilia maisha yako, haijalishi na kuingilia maisha yako ambao unaona katika maisha yako,
It doesn't matter the inconveniences that you see in your life. Being told to shift when that is not the time for you to shift.
ambao unaambiwa uondoke na wakati usio wakati wako wa kuondoka.
God can work at that time.
Mungu anaweza fanya kazi wakati huo.
Listen, Church of Jesus,
Sikia kanisa la Yesu,
when Abraham now
wakati Abraham sasa
left as God had instructed,
aliondoka kama vile Bwana alikuwa amemwagiza, Abrahamu
Abraham qualified
alihitimu kuitwa
to be called a friend of God.
rafiki wa Mungu.
Look at me, look at James chapter number 2, verse 23.
Angalia Yakobo sura 2 mstari wa 23.
Somebody read for me.
Mtu anisomee,
Somebody read for me.
mtu anisomee, mtu hapa.
Somebody here. James chapter number 2,
Yakobo sura ya 2 mstari wa 23.
verse 23. Somebody read from this side.
Mtu anisomee upande huu.
It must be read by somebody from this side.
Lazima isomwe na mtu kutoka upande huu.
Thank you. Uh-huh.
Maandiko yale yakatimizwa yaliyonena.
James 2:23, yeah?
Yakobo 2:23.
Yakobo. Uh-huh. Uh-huh. Read now, brother.
23 yanasema maandiko yale yakatimizwa yaliyonena, Ibrahimu alimwamini Mungu,
Ibrahamu alimwamini Mungu,
ikahesabiwa kwake kuwa ni haki,
ikahesabiwa kwake kuwa ni haki,
naye aliitwa rafiki wa Mungu.
naye aliitwa rafiki wa Mungu.
Amina.
Thank you so much. Let's appreciate our brother. Abraham believed in God,
Abrahamu akamwamini Mungu.
and when he believed in God, God counted that as righteousness.
Wakati alimwamini Mungu, Mungu akahesabu hiyo kama haki.
I want you to understand something here.
Nataka uelewe kitu hapa.
God counted that as righteousness.
Mungu alihesabu hiyo kama haki.
Believing God at such a time.
Kumwamini Mungu wakati kama huo,
And he was called
na akaitwa
the friend of God.
rafiki wa Mungu, rafiki wa Mungu.
The friend of God. Let me tell you about a friend.
Wacha nikwambie kuhusu rafiki.
When you talk about a friend,
Unaponena kuhusu rafiki, unanena kuhusu mambo kadhaa.
you are talking about several things. Number one, it means you are close to that person.
Jambo la kwanza, inamaanisha kwamba wewe ni wa karibu sana na huyo.
A friend is a person who is close to you.
Rafiki ni mtu ambaye karibu sana na wewe.
Secondly, a friend is somebody that you can open your heart to.
Jambo la pili, rafiki ni mtu ambaye unaweza fungulia moyo wako.
Thirdly, a friend is somebody that you can walk with.
Jambo la tatu, rafiki ni mtu ambaye unaweza tembea na yeye,
So that when you walk with him,
ili unapotembea na yeye, unapotembea na yeye
when you walk with him, you can say, "This is my friend."
unaweza sema ya kwamba huyu ni rafiki yangu,
Because we are close to one another,
sababu tunakaribiana sana,
our hearts are open to one another,
mioyo yetu imefunguliana mmoja na mwingine, na tunaweza tembea pamoja.
and we can walk together. So as we walk together, we can wait.
Kwa hivyo tunapotembea pamoja Tunaweza ngojea
for what happens in a friendly relationship.
kwa kile kinafanyika kwa urafiki wetu.
So Abraham qualified to be called a friend of God.
Kwa hivyo Abrahamu akahitimu kuitwa rafiki wa Mungu.
This morning, if we wait for God in obedience,
Asubuhi ya leo, kama tutamngojea Mungu katika kutii, kama asubuhi ya leo tutamwamini Mungu,
if this morning we are going to believe God, God will count us as righteous.
Mungu atatuhesabu kuwa wenye haki.
If you are in this service, whether virtually or here,
Kama uko katika ibada hii hapa ama katika mtandao, Mungu anasema
God is saying, I can work in your life at any time.
ninaweza fanya kazi maishani mwako wakati wowote.
I can work in your life
Ninaweza fanya kazi katika maisha yako wakati wowote, kama unaamini, kama unaamini,
at any time. If you believe it, if you believe it, I will count that as righteousness.
nitahesabiwa kama kuwa mwenye haki.
I will be close to you.
Nitakuwa karibu na wewe,
I will open my heart to you, and I will walk with you.
nitakufungulia moyo wangu na nitatembea na wewe.
I pray in the name of Jesus that God, you have people here
Ninaomba katika jina la Yesu ya kwamba Mungu atakuwa na watu mahali hapa ambao watasema mimi niko karibu na huyu, niko karibu na huyu,
who hear you say, I am close to this one. I am close to this one. I open my heart to this one.
ninafungulia moyo wangu huyu, sababu huyu anaamini ya kwamba naweza fanya kazi wakati wote, naweza fanya kazi wakati wote.
Because this one believes I can work at any time. I can work at any time. This one, I will walk with him.
Huyu nitatembea pamoja naye, nitatembea pamoja naye, nitatembea pamoja naye.
I will walk with him. I will walk with him. When you see him going from his people, going from his people, he is not alone.
Ukimuona akienda, akiondoka kutoka kwa watu wake, yeye hayuko peke yake, niko pamoja naye.
I am with him. My heart is open to him.
Moyo wangu umefunguka kwake.
Hallelujah.
Amina.
May you have your portion in the name of Jesus.
Wacha ukaweze na sehemu yako katika jina la Yesu.
May the Lord call us his friends.
Wacha Bwana atuite marafiki wake.
Secondly, God did not only call Abraham his friend.
Jambo la pili, Mungu hakuita Abrahamu tu rafiki yake.
God, when Abraham believed
Mungu wakati Abrahamu aliamini ya kwamba Mungu
that God can work in any place
anaweza fanya kazi mahali popote na wakati wowote, Mungu hakumwita rafiki tu, alimwita mtumishi, alimwita mtumishi.
and at any time, God did not only call him a friend, he called him a servant. He called him a servant. Hallelujah.
Amina.
What is special about a servant?
Ni nini spesheli na mtumishi?
What is special?
Ni nini spesheli?
Somebody tell me what is special about the servant.
Tuaniambie ni nini spesheli na mtumishi?
Because God calls him. Because God calls him.
Kwa sababu Mungu anamwita.
In the book of Genesis chapter number 26.
Katika Mwanzo sura 26.
Genesis 26 verse 24.
Mwanzo sura 26 mstari wa 24.
Are you there? Somebody read from me this side.
Tunisomee upande huu.
This side, Genesis 26.
Mwanzo sura 26.
It must be read from this side and not the deacons.
Lazima isome kutoka upande, lakini si deacons.
Genesis 26. Yes, Brian.
Genesis chapter 26 verse 24, Biblia inasema kwamba Bwana akamtokea usiku ule ule akasema,
Bwana akamtokea usiku ule ule akasema,
mimi ni Mungu wa Ibrahimu
mimi ni Mungu wa Ibrahimu
baba yako,
baba yako. Yes.
usiogope,
Usiogope,
maana mimi ni pamoja nawe,
maana mimi ni pamoja nawe,
nami nitakubarikia
nami nitakubarikia
na kuzidisha uzao wako
na kuzidisha uzao wako
kwa ajili ya Ibrahimu
kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu.
mtumishi wako.
Somebody say mtumishi.
Mtumishi.
What is special about the servant?
Nini spesheli na mtumishi?
Somebody tell me.
Niambie.
If you want to say it, you can stand wherever you are. What is special about the servant?
Nini spesheli na mtumishi?
Can't see anybody standing. Yes.
Mtumishi, jambo la kwanza, Bwana kwa upande wake, kwa sababu imeambiwa
I've just asked, don't explain. Yes, thank you. Let's appreciate him.
You have said God is on his side. That's great. That's great.
Sema kwamba Mungu ako upande wake.
Yeah. Something else? Yes.
Jambo lingine,
Yeah. The servant does, but there's a word you must add there. Does only. Okay? Only what his master says.
mtumishi anafanya peke yake kile Bwana amesema.
So together with what Eliud has said,
Kwa hivyo pamoja na kile Eliudi amesema, Andrew anatuambia ya kwamba mtumishi
Andrew tells us that a servant does only the will of the master.
anafanya tu mapenzi ya bwana wake.
So the servant
Kwa hivyo mtumishi
was okay to live in Haran.
alikuwa sawa kuishi Harani.
The servant was okay
Mtumishi alikuwa sawa
to live in Haran.
kuishi Harani.
It's cold this morning. It's cold.
Kuna baridi.
Put on my... Or maybe I'm not feeling well.
Si baridi, ni joto.
Unasikia hiyo baridi?
Mimi nasikia joto.
So you can, he's also in his car. Look at them in their suits. Kumbe ni mimi kwa. Kumbe mlijipanga mapema, mlijua kutakuwa baridi, mkawacha mtumishi hapa aje amalizike na baridi eh. Na nimekumbuka yangu. So the servant Abraham
Kwa hivyo mtumishi Abraham alikuwa na starehe zake na kile alikuwa amezoea.
was comfortable with what he was used to. That time he was not the servant.
Wakati huo hakuwa mtumishi,
But when God spoke,
lakini wakati Mungu alinena,
the will of God the Master
mapenzi ya Mungu ambayo ni Bwana
was Abraham,
kwa Abrahamu,
leave your country
ondoka katika nchi yako
and go to the land I want to show you.
na uende katika nchi ambayo nitakayokuonyesha.
Abraham,
Abrahamu
put off. Put off.
akaacha
Toa. Vua. Vua.
vua,
Put off what you love, what you are used to.
vua kile unapenda, kile umezoea.
But Lord, I love this.
Lakini Bwana, ninapendezwa na hii.
But God said,
Lakini Mungu anasema ondoa maisha yako,
put off your life. Go to the life I want to show you.
enda katika maisha ambayo atakayokuonyesha.
And God called him, when he did that, God called him his servant.
Na wakati alifanya hivyo, Mungu akamwita mtumishi wake,
Because a servant
kwa sababu mtumishi
is ready to put off what he loves.
ako tayari kuondoa kile anapendezwa nacho.
And when he puts off
Wakati anaondoa kile anapendezwa nacho,
what he loves, he puts on
anavaa
what God has said.
kile Mungu amesema.
But God, this is for women.
Lakini Mungu, hii ni ya wanawake.
I say, put off what you love.
Nasema uondoe kile unapendezwa nacho.
But God, this thing is oversized.
Lakini Mungu, hii kitu ni kubwa sana.
I say, put off what you love.
Nasema uondoe kile unapendezwa nacho.
Go and put on what I have said.
Sasa enda uvae kile nimesema.
And when you put on what I have said,
Na sasa ukivaa kile nimesema,
I will make you into a great nation.
nitakufanya taifa kubwa.
I want you to put it now, not tomorrow.
Na nataka sasa uivae, si kesho.
You think it is oversized, but it is because tomorrow I am increasing your size
Unafikiria kwamba ni kubwa, lakini ni kwa sababu kesho ninakuongeza saizi yako na ninakutayarisha ili kwa sababu ya saizi ile inakuja.
and I am preparing you for the size that is coming. But God, This is for women.
Lakini Mungu, hii ni ya wanawake.
I say, servants, put on what the master wants them to put on.
Nilisema watumishi, Vaa kile Bwana anataka uvae.
You may not like what God wants you to do. You may not like what God wants you to do.
Unaweza kuwa haupendezwi na kile Mungu anakwambia ufanye.
Some of the things the pastor will tell you
Mambo mengine ambayo mchungaji atakwambia badilishe katika maisha yako, yanaonekana makubwa,
to change in your life, they seem oversized. It is as if you are going to lose your shape.
ni kama utapoteza shape yako, lakini Mungu anakutayarisha kwa sababu kesho
But God is preparing you because tomorrow you need a greater material because the size is increasing.
unahitaji material kubwa kwa sababu size inakuwa kubwa.
Hallelujah. What you had in the beginning
Ile ulikuwa nacho hapo mwanzoni inakutoshea kabisa, inakutoshea kabisa,
is so fitting. It is so fitting. And it cannot cover a great nation.
haiwezi patikana katika taifa kubwa, kufunika taifa kubwa.
Kufunika. Somebody give God a hand.
Shangilia Bwana Yesu.
Young girls, you may not like some of the things God is going to tell you here.
Wasichana, mnaweza kuwa mpendezi na mambo mengine Mungu anawaambia.
Sometimes if you tell you, I do put off miniskirts.
Na wakati mwingine anaweza kukwambia uondoe skati fupi,
Then you say, but the fashion nowadays
lakini unaweza sema ya kwamba fashion siku hizi ni kwa hivyo.
is that way. Put off the friends.
Ndoa marafiki.
It go. People in the church always judge.
Watu kanisani kila wakati wanahukumu,
And God is telling you, it is not them judging.
na Mungu anakuambia si kwa kuhukumu,
It is me bringing you to your blessing.
ni mimi ninakuleta katika baraka yako, sababu siwezi tembea na wewe kama haujakuwa mtumishi, na mtumishi anavaa kile Bwana anataka.
Because I cannot walk with you if you have not become a servant. And a servant puts on what the master wants.
Amen.
Greet your neighbor and tell him, neighbor.
Kabisa. Hallelujah.
Tell your neighbor, neighbor. It may be oversized, but it is because God is enlarging your size. He is preparing you for that size.
Amen.
Mwambie Bwana anakuandaa kwa size ambayo anaenda kuleta.
Oh yes, Jesus. Take over.
Wewe unakaa hapo uking'ang'ana na fitting things.
Asante Yesu.
So Abraham
Hivyo Abrahamu
removed that and he began walking.
akaondoa hiyo na akaanza kutembea.
Where are you going?
Unaenda wapi?
I don't know, but God knows.
Sijui, lakini Mungu anajua.
Why are you putting things that are oversized?
Unavaa vitu ambavyo ni vikubwa kwa nini?
I don't know, but God knows.
Sijui, lakini Mungu anajua.
Somebody lift up your hand and say, I may not know.
I may not know.
Somebody say, I may not know.
I may not know.
I may not have an answer, but God knows.
I may not have an answer, but God knows.
But God knows.
But God knows.
And He has my answer.
And He has my answer.
Inua mkono sema, naweza kuwa sielewi, naweza kuwa sijui jawabu, lakini Mungu wangu anajua na ana jawabu.
Oh, Naweza kuwa sina jawabu, lakini Mungu wangu anajua na kuna jawabu.
Kama unaamini hivyo, pokea in the name of Hallelujah.
Amen. Kama mnaamini hivyo, pokea katika jina la Yesu.
I say receive it in the name of Jesus.
Pokea katika jina la Yesu.
I may not know, but God knows.
Naweza kuwa sijui, lakini Mungu anajua.
I may not have an answer.
Naweza kuwa sina jibu, usiniulize kule ninaenda, lakini najua jambo moja, ya kwamba Mungu alisema niondoke pale niko,
Don't ask me where I am going, but I know one thing. God said, I go from where I am. I go from where I am.
niondoke pale niko, na Mungu aliniambia ondoka mahali uko, nenda mahali nitakayokuonyesha, na ukienda nitakufanya taifa kubwa.
And God told me, leave where you are. Go to the place that I will show you. And when you go, I will make you a great nation. Ambia mwenzako, kubali mabadiliko, kubali mabadiliko, kubali mabadiliko.
Oh yes, amina, amen.
Hallelujah.
Amen.
So he qualified
Kwa hivyo akahitimu
to be a servant.
kuwa mtumishi, kwa sababu mtumishi
Because a servant, you don't go to serve the master
huendi kumtumikia Bwana
putting on what you love.
ukivaa Kile unapendezwa nacho.
You got to serve the master, putting on what the master loves.
Unaenda kumtumikia Bwana ukivaa kile Bwana anapendezwa nacho.
I say you don't go to serve the master
Nasema uendi kumtumikia Bwana ukivaa kile unapendezwa nacho.
putting on what you love. You go to serve the master putting on what the master loves.
Unaenda kumtumikia Bwana ukivaa kile Bwana anapendezwa nacho.
Hallelujah.
Amen.
Somebody said it's not about my heart.
Si kuhusu moyo wangu, ni kuhusu moyo wa Mungu wangu.
It is about the heart of my God.
Amen.
The church today, we are in a very difficult situation.
Kanisa siku ya leo tuko katika mahali pazito sana, sababu kanisani mambo yamebadilika.
Because in the church, things have changed. It is about what we love, not what God loves.
Ni kuhusu kile tunapendezwa nacho, sio kile Mungu anapendezwa nacho.
You can tell somebody change, but they are not ready to change.
Unaweza ambia mtu badilika, lakini hawako tayari kubadilika,
Because it's not about what the servant of God is saying.
sababu si kuhusu kile mtumishi wa Mungu anasema,
It is not about what God is saying.
ni kuhusu kile Mungu anasema, ni kuhusu kile hao watu wanataka.
It is about what these people want. They want a king.
Wanataka mfalme, wamechoka kwa ajili ya mfalme, wamechoka na mfalme
They are tired of a king. They are tired of a king who always wants them to put on oversize.
ambao wanataka kila wakati wavae nguo kubwa kubwa.
They want to have a king of their own.
Wanataka kuwa na mfalme ambao ni chaguo lao, mfalme ambao wanataka,
A king they want. A king that satisfies their hearts.
mfalme ambao anatoshelesha mioyo yao.
Somebody help me to say this generation.
This generation, this generation
Somebody say this generation has an evil generation.
has an evil generation.
It's an evil generation.
It's an evil generation.
Somebody say, and I will not be part of it.
And I will not be part of it.
Somebody say, I will not be part of it.
I will not be part of it.
Somebody say, like you believe it, I will not be part of it.
I will not be part of it.
Somebody say, even if.
Even if, even if it is oversized and it touches the heart of my God, I will put it on.
Somebody say, even if it is oversized and if it touches the heart of my God, I will put it on. Sema kizazi hiki.
Amen.
Sema kizazi hiki ni kizazi kiovu, na sitakuwa sehemu ya kizazi hiki.
Kizazi hiki ni kizazi kiovu, na sitakuwa sehemu ya kizazi hiki,
Sema hata kama ni oversize na ndio inaguza moyo wa Bwana Mungu wangu, nitavaa hiyo, nitavaa hiyo, nitavaa hiyo.
hata kama ni oversize, na ndiyo inaguza moyo wa Bwana Mungu wangu. Nitavaa hiyo, nitavaa hiyo, nitavaa hiyo, kwa sababu anajua ni kwa nini anataka nivae oversize.
Sema kwa sababu anajua ni kwa nini anataka nivae oversize.
Amen.
And if you don't do that, the Holy Ghost will not move in the church.
Na kama atafanya hivyo, Roho Mtakatifu atatembea kanisani.
We will have dry services.
Tutakuwa na ibada ambayo ni kavu,
And the people will continue becoming evil right in the church.
na watu wataendelea kuwa waovu kanisani daima, sababu hataki mabadiliko yoyote
Because they don't want any change apart from what pleases their hearts.
isipokuwa kile kinapendeza mioyo yao.
Abraham at 75 years old, at 75 years old, Abraham was called my friend, my servant.
Abraham akiwa na miaka 75, akiwa na miaka 75, Abraham akaitwa rafiki yangu, mtumishi wangu.
My friend means I am close to you.
Rafiki yangu inamaanisha niko karibu na wewe.
My friend means I can open my heart to you now.
Rafiki yangu inamaanisha ninaweza kukufungulia moyo wangu.
My friend means I can walk with you now.
Rafiki yangu inamaanisha ninaweza tembea na wewe sasa.
May God get men here.
Wacha Mungu akapata wanaume mara, wanawake, wasichana, wavulana, ambao Mungu atasema huyu ni rafiki wangu, huyu ni rafiki wangu, huyu ni rafiki wangu.
Women, young girls, young boys, that God you say, this is my friend. This is my friend. This is my friend. And now, not only that, he is my servant.
Na sasa si hiyo tu, yeye ni mtumishi wangu.
Even if I tell him put oversize,
Hata kama nitamwambia avae oversize, hajali kile watu watasema, anajali kile ninasema.
he doesn't care what people say. He cares about what I say.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
May God move with you now.
Wacha Mungu akatembee na wewe sasa.
May God touch you now.
Wacha Mungu akakuguze sasa.
I don't care.
Haijalishi, sijali kile ulimwengu inaleta,
I don't care what the world is introducing. If it doesn't touch the heart of God,
kama haiguzi moyo wa Mungu, hatutaivaa, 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 kwa sababu
we will not put it on. We will not put it on. We will not put it on. Because we are in an unfolding plan.
tuko katika mpango ambao unakunjuka, na tunajua kama hatutaivaa Kile Mungu amesema,
And we know if we don't put on what God Said, we might delay
tunaweza kukawia
the unfolding of God's plan.
mpango ambao unakunjuka wa Mungu.
We may delay.
Tunaweza kukawia.
Young man, let me tell you, you can delay.
Wacha mvulana nikwambie, unaweza kawia.
There are people you work with, and you may delay.
Kuna watu ambao wanatembea nao na unaweza kawia, wanaweza kufanya uchelewe.
They may delay you. Put on not what they want, but what God wants.
Vaa si kile wanataka, lakini kile Mungu anataka. Amen.
Everybody in the family of Abraham, I believe he could have wanted
Kila mtu katika familia ya Abraham, ninaamini wangetaka Abrahamu aishi hapo, akae hapo, lakini Mungu alimtaka wakati huu, wakati alikuwa na miaka 75, alikuwa anataka
Abraham to live there, to stay there. But God wanted him at that time when he was 75 years old. He wanted Abraham at that time
Abrahamu wakati huu
to look
angalie
like a servant.
afanyike, aonekane kama mtumishi, aonekane kama mtumishi.
To look as a servant. Some of you, you were not there.
Wengine wetu haukuweko, ulikuja
You came when things have changed.
wakati mambo yamebadilika.
There are times policemen were not putting on trousers in this nation.
Kuna nyakati askari hawakuwa wanavaa longi katika nchi hii, walikuwa wanavaa vinyasa.
They were putting on short. How many people know that?
Ni watu wangapi wanajua hivi?
Polisi walikuwa wanavaa vinyasa.
Kabisa.
Ungewaona wakimachi stadium na vinyasa ya kaki. Najua wengine mnawaona wamevaa. Polisi walikuwa wanavaa vinyasa. Na hakuna kusema kuna baridi. The master says kinya. Mama amesema kinyadha. Hebu sema kinyadha. It was not about what it is about. This is the law of the land. This is the law of the king.
Hii ndio sheria ya nchi, hii ndio sheria ya mfalme.
Wakuta barabarani na kinyasa. Leo abia jezi avae kinyasa shuleni. Haki yetu. Haki yetu. Sasa nikuambie. It's about what the master wants. Because he can bless you at any time.
Ni kile Bwana anataka.
And God is speaking to you and me.
Na Mungu anakunena hapo ninenea.
And he is saying, I can work in your life
Na anasema, naweza fanya kazi katika maisha yako
at any place, at any time.
wakati wowote, wakati wowote.
I can work in your life
Naweza fanya kazi katika maisha yako kwa hali yoyote, katika hali yoyote.
in any situation. In any situation. I can work in your life
Naweza fanya kazi katika maisha yako kwa hali yoyote.
in any situation. Abraham, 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 when he left, listen, when he left, how many are ready for this?
Abraham, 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 wakati aliondoka, sikia, wakati aliondoka, watu wangapi wako tayari kwa ajili ya hii?
When he left, when he was 75 years old,
Wakati aliondoka akiwa na miaka 75, hali yake haikuwa ya kufurahisha, haikuwa nzuri sana.
his situation was not very pleasing. It's not very good. And I want to tell you today, in the name of Jesus, sometimes when you obey God,
Na nataka kuambia siku ya leo katika jina la Yesu, wakati mwingine ukimtii Mungu, ukimtii Mungu, si kawaida tu
when you obey God, it is not obvious that things are going to be very good.
ya kwamba mambo yatakuwa mazuri sana.
Let me tell you, you can go through hard times,
Nataka kuambia kwamba unaweza pitia nyakati ngumu hata kama umemtii Mungu.
although you have obeyed God. The Bible says from verse 10 to verse 20
Biblia inasema kutoka mstari wa 10 mpaka mstari wa 20 ya kwamba wakati Abrahamu aliondoka
that when Abraham left, there was a famine in the land,
kulikuwa njaa katika nchi,
and it was a severe famine
na ilikuwa ni njaa kubwa
that forced Abraham
ya kwamba ilifanya Abrahamu
to look for a solution.
atafute suluhisho,
And he left to go down to Egypt,
na akaondoka kuelekea Misri
to go and live there for a while.
ili akaishi mara pale kwa muda.
Why?
Kwa nini?
Because the famine was severe.
Sababu njaa ilikuwa kuu sana.
And when he is there, look at this place.
Na wakati yako
When Abraham is in that land of Canaan,
unaweza angalia hapa wakati Abrahamu katika nchi ya Kanaani, Njaa inakuja, Lakini amemtii Mungu.
famine comes. But he has obeyed God. Ambia mwenzako kutii Mungu. Wakati mwingine, mwambie wakati mwingine kutakuingiza kwa hali ngumu. Tafadhali nikikwambia kitu tu, ambia mtu tu, hata kama pengine ambia mwenzako, mwambie jirani, wakati mwingine kutii Mungu kunaweza kukuingiza kwa shida. Mwambie Abrahamu alipotii Mungu, mahali alienda na akafika, na ni Mungu alimwambia aende mahali hapo, kulikuja njaa kuu. Mwambie ngojea Bwana hata kama kuna njaa.
Amen.
Tell your neighbor, neighbor, when you obey God, sometimes you can get into problems.
Ukimtii Mungu, wakati mwingine Unaweza ingia katika shida.
Famine can come.
Njaa inaweza kuja.
Tell your neighbor, neighbor, even when famine comes, wait.
Ambia jirani, hata wakati njaa inakuja,
Tell your neighbor, wait in obedience.
ngojea Katika kutii. Amen.
Kuna watu wanasema nataka pastor kuokoka kwa sababu hakuna hali sijapitia. Hata kwa Yesu unaweza kuja na upitie. It's because God is doing something in your life.
Ni kwa sababu Mungu anafanya kitu katika maisha yako.
Before God, before God comes and does the things that are in his plan,
Mbele ya Mungu, kabla Mungu aje na afanye yale mambo ya katika mpango wake, lazima akutengeneze mtu wa sawa
he must make you the right person to be able to handle what he's going to do.
ili ukashughulikia kile atafanya.
And then he says,
Alafu anasema,
I am Abraham.
Mimi ni Abraham, na kwa muda nitaondoka niende Misri.
And for some time, I will shift and go to Egypt. And he went to Egypt.
Na wakaenda Misri.
And when he was going to Egypt, he looked at his wife
Wakati walikuwa wanaenda Misri, akaangalia mkeo
and said,
na akasema,
my wife is very beautiful.
mke wangu ni mrembo sana.
I want to ask a question here.
Nataka kuuliza swali hapa.
Can you imagine a 75-year-old man
Na angalia mwanaume wa miaka 75 akiangalia shosho
looking at a shosho and he's saying, this one is very beautiful.
Na anasema kwamba huyu ni mrembo sana.
Hata mwenzako mambo ya Mungu ni ajabu.
Kabisa.
Mwambie kwa Yesu, watu hata wakiwa wazee hawapotezi urembo. Hawapotezi urembo. Hebu mwambie hawapotezi urembo. Abraham looked at the wife and said, my wife is so beautiful.
Abraham akaangalia mke akasema, ni mrembo sana.
75 years.
Miaka 75.
And he said, if I go with her to Egypt, the people there might kill me to have her.
Na akasema, nikienda naye Misri, Watu wao wataniua ili wampate.
Unajua kangekuwa ni kasichana kama haka tungeelewa.
Kabisa.
Ni kama ukianza kusema pastor ni very handsome. Na ni wazi nimechapa, si ndio? Kuja uangalie hapa utajua nimechapa. Unaona? Hii ni kuchapa. Hizi kama yako. Yangu kata kabla nivute bado iko aje? But let me tell you.
Lakini wacha nikwambie.
He said, The Egyptians might kill me to have my wife.
Akasema, Wamisri wanaweza niua ili wawe na mke wangu.
And sure enough, on this side, famine.
Na hakika kabisa upande huu njaa.
When he gets to Egypt,
Wakati anaingia Misri,
the servants of Pharaoh, they came and told Pharaoh, a beautiful woman has come in the land.
watumishi wa Farao wakaja wakamwambia Farao, mwanamke mrembo amekuja katika nchi.
A beautiful woman has come in the land.
Mwanamke mrembo amekuja katika nchi.
A woman has come running away from famine
Mwanamke amekuja akitorokea njaa,
because the husband obeyed God.
sababu mume alimtii Mungu, na
And Pharaoh gets the news.
Farao anapata habari hiyo.
Pharaoh gets the news.
Farao anapata habari, mwanamke mrembo amekuja Misri, amekuja Misri.
A beautiful woman has come into Egypt. Has come into Egypt. And they said it so seriously.
Na wakaisema wakimaanisha kabisa, ili mpaka Farao akasema, enda mlete kwangu, enda unilete.
So that Pharaoh said, get her for me. Get her for me. They got Sarai
Wakaenda wakamchukua Sarai na wakaenda na yeye kwa Farao, wakampeleka kwa Farao, na Sarai yu hapo.
and they moved with her right to Pharaoh. They took her to Pharaoh. And Sarah is there. Abraham is on the other side.
Abrahamu kwa upande wa mwingine,
Famine is eating her,
njaa imegonga,
sending him to Egypt. Sending him to Egypt.
ikampeleka Misri,
And on arrival in Egypt, he loses the wife.
na kwa kufika Misri akapoteza mke.
Tell your neighbor, neighbor, you can face trouble even when you are obeying God.
Amen. This true. This true. Oh, yes.
And we must grow up.
Na lazima tukue, lazima tukue na tumtumikie Mungu hata wakati wa nyakati ngumu,
We must mature and serve God even in difficulties. Somebody say even in famine.
hata wakati wa njaa, hata wakati wa njaa,
Somebody even in famine. Somebody say even in famine.
hata wakati wa njaa.
God help me to serve you even in difficulties.
Mungu nisaidie kukutumikia hata wakati wa nyakati ngumu.
Don't quit.
Usiondoke,
Don't shift from the church because of some problems here and there.
usiondoke kanisani sababu ya shida hapa na pale.
Mwambie jirani, simwambie jirani, mnaamini uko hapa kukaa, sio ati tukipata shida kidogo umehama. Hebu mwambie shida kidogo alafu uko hapo. Mwambie hata kama njaa imekufukuza, Mungu ana mpango wa kukutana na wewe. Mwambie Mungu atakushibisha. Mwambie hata kama Sarai ameenda. Mwambie oho. Mwambie oho, hakuna mahali ameenda. Let me finish
Wacha nimalizie kwa kukwambia
by telling you, God can work in any situation.
Mungu anaweza fanya kazi katika hali yoyote.
Now the situation is bad.
Sasa hali ni mbaya sana, hali ni mbaya,
The situation is bad. The place is new.
mahali pale mahali papya.
The time is wrong.
Nyakati hizo ni za makosa na hali ni mbaya.
And the situation is bad. Fanya vidole, fanya mkono hivi. Sema the place is new.
Mahali pale ni papya,
Au kunje hivyo. The place is new.
mahali pale ni papya.
The time is wrong.
Nyakati hizo ni za makosa
The situation is bad.
na hali ni mbaya.
Sema new, wrong, bad. Unajua unaweza ingia kwa marriage ukifurahia,
Unajua unaweza ingia katika ndoa ukifurahia mpya,
unasema new na una expect better, best.
unatarajia
Unaingia new,
kuwa bora, ingia mpya,
wrong,
makosa, mbaya.
bad. New wife,
Mke mpya,
You know, when I got married,
Mnajua wakati nilioa wangu alikuwa mpya.
my wife was new. Hata tulipokuwa tunaunganisha hapo nilikuwa nauliza, wewe mchungaji utamaliza saa ngapi maneno? Because this thing is new. Abraham knew
Abrahamu mpya,
wrong, bad.
kosa mbaya.
But let me tell you, as I finish today,
Acha nikwambie, ninapomalizia siku ya leo,
God, somebody say God can work in the bad situation.
Mungu, Mungu anaweza fanya kazi katika hali mbaya.
Speak to your neighbor, neighbor, God can work in a bad situation. Tell your neighbor, believe it. God can work in a bad situation. Tell your neighbor, you may be in a bad situation. Tell your neighbor, believe. Today, God will work in a bad situation. Because he can work in any situation. Tell your neighbor, receive it. In Jesus' name. I don't know how many people here.
Sijui ni watu uko katika hali mbaya, uko katika hali mbaya.
You are in a bad situation. You're in a bad situation. Maybe when you look at your children, you are in a bad situation.
Labda ukiangalia watoto wako, uko katika hali mbaya,
Maybe you look at your work.
labda unaangalia kazi yako, uko katika hali mbaya.
You are in a bad situation. Let me tell you, if you are in that situation, because God called you, God will work in that situation.
Wacha nikwambie, kama uko katika hali hiyo, sababu Mungu alikuita, Mungu atafanya kazi katika hali hiyo.
I am saying, if you are in that situation, because God called you, God will work in that situation.
Nasema kama uko katika hali hiyo, kwa sababu Mungu alikuita, Mungu atafanya kazi katika hali hiyo.
Abraham was facing famine
Abrahamu alikuwa anakumbana na njaa sababu Mungu alimuita.
because God called him. Are you hearing this?
Unasikia hii?
Abraham was almost losing his wife because God called him.
Abrahamu alikuwa karibu kupoteza mkewe sababu Mungu alimuita.
But let me tell you, if you are in that situation, because God called you, even if it is bad, God is working in that situation.
Lakini wacha nikwambie, kama uko katika hali hiyo, sababu Mungu alikuita, hata kama ni mbaya, Mungu anafanya kazi katika hali hiyo.
If you believe it, receive it in the name of Jesus.
Kama unaamini, pokea katika jina la Yesu.
If you are in that situation, if you are in that situation, I want to remind you something.
Kama uko katika hali hiyo, kama uko katika hali hiyo, nataka kukumbusha kitu.
Are you here with me?
Uko hapa pamoja nami?
Let me see with that show of hand how many people are with me.
Ni watu wangapi wako pamoja nami?
And let me see.
Wacha niseme asante sana, siko peke yangu.
Thank you very much. I am not alone. Let me tell you, you are in verse number 17.
Wacha nikwambie, uko katika mstari wa 17,
But before being in verse number 17,
lakini kabla ya kuingia katika mstari wa 17,
something has happened in your life.
kitu kimefanyika katika maisha yako.
Listen to this.
Sikia hii, Biblia inasema
The Bible says in verse number 6, it says 15, that the officials of Pharaoh,
katika mstari wa 15 ya kwamba wale maofisa wa Farao
they praised Sarai to Pharaoh.
wakamsifu Sarai kwa Farao,
And Sarai was taken into Pharaoh's house.
na Sarai akapelekwa katika nyumba ya Farao.
Sarai was taken to Pharaoh's house.
Sarai akapelekwa katika nyumba ya Farao.
Tell your neighbor, neighbor, verse number 15.
Mstari wa 15, hali ni mbaya.
The situation is bad. Si mwambie mstari wa 15.
Oh, yeah.
Hali ni mbaya. Mwambie labda uko kwa mstari wa 15. Hali ni mbaya. Mwambie hali ni mbaya. Mwambie wait. Tell your neighbor wait. God is coming. Verse number 17 is coming.
Mstari wa 17 unakuja.
The Bible says in verse number 17, when Sarah was there,
Biblia inasema mstari wa 17, wakati Sarai alikuwa hapo, nini kilifanyika?
what happened? Somebody read for me now.
Mtu anisomee sasa.
This side, no, this side. Somebody read for me verse number 17, Genesis.
Somee mstari wa 17 Mwanzo.
Genesis 12 verse 17. Somebody read here.
Mwanzo 12 mstari wa 17.
Yes, brother. Brother Paul, you can read for us. Genesis 12 verse 17.
Mstari wa 17.
Ha?
Lakini Bwana akampiga Farao
Lakini Bwana akampiga Farao na nyumba yake mapigo makuu kwa ajili ya Sarai
na nyumba yake mapigo makuu kwa ajili ya Sarai mkewe Abrahamu.
mkewe Abrahamu. Asante, pigia Baba Paul makofi. What is happening in verse number 17?
Nini kinafanyika katika mstari wa 17?
What is happening in verse number 17?
Nini kinafanyika katika mstari wa 17?
Let me tell you what is happening.
Wacha nikwambie kile kinafanyika katika mstari wa 17.
In verse number 17, God is coming into the life of a friend.
Mungu anakuja katika maisha ya rafiki.
God is showing up in the life of a friend, in the life of a servant.
Mungu anajionyesha katika maisha ya rafiki, katika maisha ya mtumishi.
Why?
Kwa nini?
He had told him in verse number 1, leave your country, go to the land I will show you.
Alikuwa amemwambia katika mstari wa kwanza, ondoka katika nchi yako, enda katika nchi ambayo nitakayokuonyesha.
And he told him in verse 2 and 3, what will you do?
Na akamwambia katika mstari wa pili na watatu kile atafanya.
Somebody tell me now.
Mtu niambie sasa,
And you must not people who are there in the glory service.
na si watu ambao walikuwa katika ibada ya kwanza, ni uhusiano mgani
What is the relationship between verse 2 and 3
uko katikati mstari wa pili na watatu na mstari wa 17?
and verse 17? Kuna uhusiano gani katikati ya mstari wa 17 na mistari hiyo miwili, verse 2 and 3? Na usiwe ulikuwa ibada ya asubuhi. What is the relationship? Naitwa Chemsha Bongo. Kuna uhusiano gani katikati ya mstari wa 17 na mstari wa 2 na 3? Anybody? Yes, mami. Uhusiano gani? Yes, nani? Kuna uhusiano gani? Hey, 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 hey. Mnafikiria nina speed? Si mnanijua tu. Kuna uhusiano gani? What is the relationship? Yes, Baba Paul. Sema tu umeketi. Sema tu umeketi. Thank you.
Uhusiano uliopo katika mstari wa 2 na wa 3 na wa 17 ni kwamba aliambiwa na Mungu watakao mlaani watalaaniwa.
Ah. Hebu kuja unipe kifua. Kuja. Kuja nipe kifua. Kwanza nataka unipe kifua na uonekane online. Anawezaje kwenda straight kwa jibu? Straight. Hallelujah. Hebu nibariki. Unajua wazee hubariki toto. Thank you, thank you, thank you, thank you. God bless you. Asante sana. Thank you. The relationship between verse 17 and verse 3 is this.
Uhusiano katika mstari wa 17 na mstari wa 3 hii,
God has said in verse 3, those who bless you, I will bless, and those who curse you, I will curse you.
Mungu alikuwa amesema katika mstari wa 3, wale ambao watakubariki nitawabariki, na wale ambao watakulaani nitawalaani.
So in verse number 17, God is coming with verse number 3 to tell Abraham, I am the one who said, I
Na hivyo katika mstari wa 17 Mungu anakuja na mstari wa 3 kumwambia Abrahamu, ni mimi niliyesema nitafanya, nitafanya hii, nitafanya hii.
will do this. I will do this. Church of Jesus, when God says he will do something,
Kanisa la Kristo, Mungu akisema atafanya kitu, hata wakati hali ni mbaya, Mungu ataifanya.
even when the situation is bad, God will do it. Even when the situation is bad, even when the time is wrong,
Hata wakati hali ni mbaya, hata wakati ni wa makosa, Mungu atafanya.
God will do it. In verse 17, some people are cursing Abraham, taking his wife, and God comes and he strikes Pharaoh.
Katika mstari wa 17, watu fulani wanalaani Abrahamu wa kumchukua mkewe, na Mungu anakuja na akapiga Farao.
What is happening in the life of Abraham?
Ni nini kinafanyika katika maisha ya Abrahamu?
Abraham doesn't know what is happening.
Abrahamu hajui ni nini kinafanyika.
Abraham doesn't know what is happening.
Abrahamu hajui nini kinafanyika.
Look here.
Angalia, Abrahamu amelala, amelala.
Abraham is asleep. Is asleep. And when he is asleep, the wife is nowhere to be seen.
Wakati amelala, mkeo hayuko mahali anapatikana.
Hiyo nyumba ngumu. Hiyo nyumba ngumu. Labda anaota, anaangalia ako peke yake. But let me tell you,
Lakini wacha nikwambie,
when he is there sleeping, God was awake.
wakati yako akiwa amelala, Mungu alikuwa ameamka.
When Abraham was asleep, God was awake.
Wakati Abrahamu alikuwa amelala, Mungu alikuwa ameamka.
Ambia mwenzako tulia, lala na upate usingizi.
Sasa,
Mwambie Mungu wako hajalala.
amen.
Mwambie lala. Mwambie tulia.
Tulia.
Mwambie hizi stori mingi. Mwambie hizi stori mingi ondoa. Mungu wako hajalala.
Jalala.
Mwambie, mwite Abrahamu, mwambie Abrahamu, tulia, lala, Mungu wako hajalala, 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 hajalala.
Yes. Yeah. Amen. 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 Amen.
The situation may be bad, but my God is not asleep.
Amen. Hali inaweza kuwa mbaya, lakini Mungu wangu hajalala.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. The situation may be changing
Amen. Hali inaweza kuwa inabadilika kwa ajili,
for bad, but God's promises, but God's promises are not changing.
lakini ahadi za Mungu, lakini ahadi za Mungu hazibadiliki.
How many believe God's promises are not changing?
Watu wangapi wanaamini ya kwamba ahadi za Mungu hazibadiliki?
I declare the promises of God in your life.
Natangaza ahadi za Mungu katika maisha yako, natangaza ahadi za Mungu katika maisha yako.
I declare the promises of God in your life. Somebody say the promises of God in my life, they are true and amen in Christ Jesus.
Ahadi God in my life, they are true and amen. Ndani ya Kristo Yesu.
Hallelujah.
Amina.
Sema hali inaweza badilika na ikawa mbaya, lakini ahadi za Baba hazijabadilika, ni zile zile.
Inaweza badilika na ikawa mbaya, lakini ahadi za Baba hazijabadilika, ni zile zile.
Sema ninaamini. Mstari wa tatu lazima ufanyike kwangu.
Mstari wa tatu lazima ufanyike kwangu.
Mungu atapiga adui.
Mungu atapiga adui, Mungu atapiga adui.
Mungu atapiga adui. Sema sasa ninaandaa rumu yangu, maana Sarai anarudi.
Sasa ninaandaa rumu yangu, maana Sarai anarudi.
Sijui kama unaamini, sema ninaandaa rumu yangu, hata kama hali ni mbaya, ninapanga vitu, maana Sarai anarudi.
Sijui kama ninaandaa rumu yangu, hata kama hali ni mbaya, ninapanga vitu, maana Sarai anarudi.
Sarai anarudi.
Amen. Sarai anarudi.
Sarai anarudi, kwa sababu hata kama nimelala jana na shida, Mungu wangu hakuwa amelala, alikuwa kazini.
Amen. Sarai anarudi, kwa sababu hata kama nimelala jana na shida, Mungu wangu hakuwa amelala, alikuwa kazini.
Hata kama nililala wiki iliyopita bila Sarai, Mungu wangu hakuwa amelala, alikuwa ameendea Sarai.
Hata kama nililala wiki iliyopita bila Sarai, Mungu wangu hakuwa amelala, alikuwa ameendea Sarai.
Ninaunda nafasi, maana Sarai anarudi.
Ninaunda nafasi, maana Sarai anarudi.
Sema furaha yangu inarudi.
Furaha yangu inarudi, baraka zangu zinarudi, kilichoondoka kinarudi.
Sema baraka zangu zinarudi. Sema kilichoondoka kinarudi. Sema ninaamini Mungu anaweza fanya kazi katika hali yoyote.
Ninaamini ya kwamba Mungu anaweza fanya kazi katika hali yoyote.
Hey, pigia Yesu makofi mazuri.
Ndio, shangilia Bwana Yesu.
Glory to God.
Amen.
Hallelujah.
Utukufu kwa Mungu.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah. We will not stop serving God because Sarai is gone.
Amen. Tutaacha kumtumikia Mungu sababu Sarai ameondoka.
We know our God.
Tunajua Mungu wetu, tunapolala yeye halali, yeye halali, yeye hasinzii,
When we sleep, He does not sleep. He does not slumber. Hasinzii. Hallelujah. He does not slumber.
yeye hasinzii.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
When Pharaoh is preparing
Wakati Farao anajitayarisha kulala na Sarai,
to sleep with Sarai, I believe as an evangelist,
ninaamini kama evangelisti, ninaamini ya kwamba anamgonga Farao na ugonjwa.
I believe he strikes Pharaoh with a disease. I believe because sick people cannot make love.
Ninaamini sababu watu wagonjwa hawawezi fanya mapenzi.
Kwa hivyo ni kweli Sarai amefika, lakini Farao alishikwa na fever. Joto ilipanda jana, kichwa cha uma, miguu ya uma, vidonda vimetokea. Msichana amefika wa miaka sijui 60 sijui ngapi, amefika hapa. Asante msichana, na kega ni wa magari. Amefika, lakini jamaa nayo imegongwa na vidonda chwa. Utashughulikia vidonda ama utaenda kwa mama ambaye amefika? Sema Mungu wangu halali.
Mungu wangu Mungu wangu hasinzii.
Sema Mungu wangu hasinzii. Wangapi wanaamini hivyo? Ninakutangazia hajalala.
Oh yes.
Mami, unasikia wewe, hajalala.
Amen. Amen.
Hajalala.
Amen.
Hata kama daktari amesema nini, Mungu wangu hajalala.
Amen.
Hata kama watu wa kwenu wamesema nini, hata kama wameungana wakaenda kwa chifu, Mungu wako hajalala.
Amen. Oh yes. Amen.
Hata kama school fees imepotea, Sarai anakuja.
Hey.
Sarai anakuja.
Amen.
Hata kama uliangalia poto na ukakuta school fees haijalipwa, Sarai anakuja.
Hey. Amen.
Sarai anakuja.
Amen.
Mungu wako hajalala.
Amen.
Ahadi zake ni kama vile alisema katika mstari wa 3, watakao kubariki nitawabariki, watakao kulaani nitawachapa na laana.
Hey. Amen. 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 Amen.
Ahadi za Bwana ni za milele.
Amen. Hallelujah.
Ni ahadi za Bwana,
Haivunjiki milele,
ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele.
haivunjiki milele,
Oh, ni ahadi ya Bwana,
haivunjiki milele,
ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele.
milele,
Oh, ni ahadi ya Bwana,
haivunjiki milele,
ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Labda uko hapo na Sarai ameenda, Mungu ananena na anasema sijalala. Anasema ahadi yangu ni ya milele na haivunjiki.
Amen. Amen.
Sarai anakuja.
Amen.
Sarai anakuja.
Amen.
Ninasema Sarai anakuja. I am saying Sarai is coming back.
Amen. Nasema Sarai anarudi.
You are the next testimony in this altar.
Wewe ndiye ushuhuda mwingine katika madhabahu haya.
I say you are the next testimony.
Wewe ndiye ushuhuda mwingine.
You are the next big thing that is going to happen here.
Wewe ndiye jambo lile kubwa sana litafanyika mahali hapa.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Are you hearing? You are the next big thing.
Unasikia? Wewe ndiye jambo lile lingine kubwa.
I say you are the next.
Nasema wewe ndio unafuata.
Unafuata. You are the next big thing
Wewe ndiye unafuata jambo lile lingine kubwa ambalo litafanyika mahali hapa.
that is going to happen here. I say you are the next big thing.
Wewe ndiye jambo lingine, wewe ndiye hadithi nyingine kubwa.
You are the next big story. I don't know how many people believe it.
Sijui watu wangapi wanaamini.
You are the next big story
Ndiye hadithi ambayo itakuwa hapa.
that will be told here. People online, I don't know whether those who are present here believe it.
Watu ambao katika mtandao, sijui kama wale wako wanaamini,
And because I saw you believing online
na sababu niliwaona mkiamini mkiwa katika mtandao na mkapokea miujiza yenu.
and you received your miracle, I declare you are the next big thing
Hata sasa natangaza ya kwamba wewe ndiye jambo lingine kubwa sana ambalo litafanyika mahali hapa.
that will happen in this place. You are online, take it.
Watu wa mtandao, chukueni, chukueni katika jina la Yesu.
Take it in the name of Jesus. You are the next big thing.
Ninyi ndiyo jambo lingine ambalo lifuata.
The message is this.
Ujumbe ni huu: Mungu anaweza fanya kazi mahali popote.
God can work in any place. God can work at any time.
Mungu anaweza fanya kazi wakati wowote.
God can work in any situation.
Mungu anaweza fanya kazi katika hali yoyote, na kama uko katika hali mbaya,
And if you are in that bad situation, because God called you, you are the next big thing.
kwa sababu Mungu alikuita, wewe ndiye jambo hilo lingine kubwa.
You are the next big thing.
Wewe ndiye jambo hilo lingine kubwa.
Do you believe it?
Je, unaamini?
Do you believe it?
Je, unaamini?
I release it in the name of Jesus.
Naiachilia katika jina la Yesu.
I release it in the name of Jesus.
Naiachilia katika jina la Yesu.
Our children are the next big thing that is happening.
Watoto wetu ndio jambo lingine kubwa linafanyika.
I release it in the name of Jesus.
Naiachilia katika jina
I Our families are the next big thing
Familia zetu ndio jambo lingine kubwa kabisa ambalo litafanyika mara hapa.
that is going to happen. A big testimony.
Ushuhuda mkubwa.
What will they be saying?
Hao watakuwa wanasema nini?
Sarai is back.
Sarai amerudi, familia imerudi, Sarai amerudi, afya imerudi, Sarai amerudi, elimu imerudi, Sarai amerudi, biashara imerudi, Sarai amerudi, watoto wamerudi, Sarai amerudi, kazi imerudi.
The family is back. Sarai is back. The health is back. Sarai is back. The education is back. Sarai is back. The business is back. Sarai is back. The children are back. Sarai is back. The employment is back. Receive it in the name of Jesus.
Pokea katika jina la Yesu.
You are the next big thing.
Wewe ndiye jambo hilo lingine kubwa.
If where you are, even if the situation is bad, even if the situation is bad, if you are there, because God promised, He is coming to fulfill His promise.
Kama pale uko, hata kama hali ni mbaya, hata kama hali ni mbaya, kama uko hapo, sababu Mungu aliahidi ya kwamba anakuja kutimiza ahadi yake.
If you are there, because
Kama uko hapo, kwa sababu Mungu, sababu ulimtii Mungu, kama uko hapo, sababu ulimtii Mungu, Mungu anakuja na anakuja na Sarai wake wako, anakuja pamoja na Sarai wako, anakuja na Sarai wako.
you obeyed God, if you are there, because you obeyed God, God is coming. And He is coming with your Sarah. He's coming with your Sarah. He's coming with your Sarah. If you are in that situation, because you obeyed God, Abraham was in famine
Kama uko katika hali hiyo, sababu ulimtii Mungu. Abraham alikuwa katika njaa sababu alimtii Mungu.
because he obeyed God. Abraham was losing, he was almost losing his wife
Abraham alikuwa karibu kupoteza mkewe sababu alimtii Mungu.
because he obeyed God. If you are in that situation, because he obeyed God, God will work in your situation.
Kama uko katika hali hiyo, sababu ulimtii Mungu, Mungu atafanya kazi katika hali yako, sababu anafanya kazi katika hali yoyote, anafanya kazi katika hali yoyote, anafanya kazi katika hali yoyote.
Because he works in any situation. He works in any situation. He works in any situation. Somebody say, I believe it.
Ninaamini, ninaamini.
Somebody say, I believe it. Somebody read for me loudly Romans 8:28. Somebody read loudly.
Oh.
Mtu ambaye anasikia na ujasiri wa kuamini neno hilo. Kama hujaamini neno hilo, wewe usinisomee. Simama Romans 28, whether Kiingereza, Kikuyu, Kiswahili, Kikalenjin ama Kiduruma. Read it na usome loudly. Read it if you believe it.
Soma kama unaamini.
Romans 8:28.
Warumi 8:28.
Yes.
Romans 8:28 nasema hivi, and we know
And we know.
that all things work together for the good to those who,
Come on, let's go slowly, daughter. Yes.
and we know that all things work together
And we know that all things work together for good to those who love God,
for good those who love God, to those who are called according to his purpose.
to those who are called according to his purpose. And we know that in all things, I like the version that says,
Na tunajua kwamba kwa mambo yote. Nilisoma tafsiri ambayo inasema, na tafsiri ambayo inasema, na tunajua kwamba kwa mambo yote Mungu anafanya kazi kwa wema wale wanampenda, wale wameitwa kulingana na kusudi lake.
ninapendezwa and we know that in all things, God works for the good of those who love him and those who are called according to his purpose. Do you love God?
Je, unampenda Mungu?
Do you love God?
Je, unampenda Mungu?
Do you love God?
Je, unampenda Mungu?
I say, church, do you love God?
Nasema kanisa, mnampenda Mungu?
Online church, do you love God?
Kanisa la mtandao, mnampenda Mungu?
Do you love God?
Je, unampenda Mungu?
Do we all love God?
Je, sisi wote tunampenda Mungu?
If you love God, say, I know.
Nasema sasa, sasa ninajua ya kwamba kwa mambo yote, ya kwamba kwa mambo yote, ya kwamba Mungu wangu atafanya kazi kwa ajili ya wema wangu, kwa sababu nampenda na kwa sababu nimeitwa kulingana na kusudi lake.
Now, I know that in all things, that in all things, my God will work for my good because I love him and because I have been called according to his purpose.
Amen.
Stand on your feet if you can.
Simama kwa miguu yako kama unaweza.
Somebody say, my God
Tuseme, Mungu wangu
can work
aweza fanya kazi
in any place.
mahali popote.
Somebody shout louder as you believe it, my God
Mungu wangu anaweza fanya kazi mahali popote.
can work in any place. My God can work at any time.
Mungu wangu anaweza fanya kazi wakati wowote.
Somebody say like you believe it. My God can work in any place, at any time, in any situation.
My God can work in any place, at any time, in any situation.
Tell your neighbor, neighbor, let us sing. Shika mtu kwa mkono. Shika mtu kwa mkono. Tell your neighbor, tunaimba sasa. Mwambie tunaimba kuhusu place, maana Mungu anaweza fanya kazi mahali popote. Mwambie tunaimba kuhusu time, sasa Mungu anaweza fanya kazi time yoyote. Mwambie tunaimba kuhusu situation, kwa sababu Mungu wangu anaweza fanya kazi katika situation yoyote. Mwambie 1 2 3. The place to be happy is here.
The time to be happy is now. And the way to be happy is to make someone
No, no, no. Sing that song.
The time to be happy.
It has come. Somebody say, it has come. Ambia mwenzako, it has come.
Has come.
This is the place. This is the place that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice, we will rejoice and be glad in it, and be glad in it. Oh, this is the place that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the place. This is the place that the Lord has made. This is the time. This is the time that the Lord has made. That the Lord has made. We will rejoice. We will. Hivyo ndivyo mna rejoice. Glad in it. And be glad in it. Oh, this is the time that the Lord has made.
Oh, yes.
We will rejoice and be glad in it. This is the time, this is the time that the Lord has made. This is the station, this is the station that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice, we will rejoice and be glad in it, and be glad in it. Oh, this is the station that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the station, this is the station that the Lord has made. Inua mkono wa rafiki yako na useme, neighbor, this is the place that the Lord has made for you and me.
Neighbor, this is the place the Lord has made For you and me.
And in this place, God will work, and we will rejoice, and we will be glad in Him.
And in this place, God will work, and we will rejoice, and we will be glad In Him.
Tell your neighbor, neighbor, this is the time that God has made.
Neighbor, this is the time that God has made.
We will rejoice and be glad in this time.
We will rejoice and be glad In this
Mkono chini, mwambie jirani, mwambie jirani, mahali hapa, mahali hapa, mahali hapa, tutafurahia na tusherehekee, kwa sababu Mungu wetu anaweza fanya kazi mahali popote.
Jirani, jirani, mahali hapa, mahali hapa, mahali hapa, tutafurahia na tusherehekee, kwa sababu Mungu wetu anaweza fanya kazi mahali popote.
Jirani, wakati huu ni Mungu ametupea, tutafurahia na tusherehekee, kwa sababu Mungu wetu anaweza fanya kazi wakati wowote.
Jirani, wakati huu Mungu ametupea, tutafurahia na tusherehekee, kwa sababu Mungu wetu anaweza fanya kazi wakati wowote.
Muulize, wewe ni mzee ama ni kijana?
Wewe ni mzee ama ni kijana, haijalishi, wakati wowote Mungu anaweza fanya kazi.
Mwambie haijalishi, wakati wowote Mungu anaweza fanya kazi. Jirani, katika hali hii ambayo watu wanasema ni mbaya,
Jirani, katika hali hii ambao watu wanasema ni mbaya, ambao Sarai anaonekana kama ameenda, tutafurahia, tutasherehekea, kwa sababu Mungu wetu anafanya kazi katika hali yoyote.
ambayo Sarai anaonekana kama ameenda, tutafurahia, tutasherehekea, kwa sababu Mungu wetu anafanya kazi katika hali yoyote. Sarai anarudi, hali inabadilika.
Sarai anarudi, hali inabadilika.
Ngojea katika kutii, ngojea katika kutii.
Ngojea katika kutii, ngojea katika kutii.
Wait, wait in obedience, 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 wait in obedience.
Wait, wait in obedience. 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 Wait in obedience.
Pigia Yesu makofi mazuri. In the name of Jesus.
Yeah.
Sema, I am the next big thing.
Ndio jambo lingine kubwa.
Sema, I am the next big thing.
Mimi ndio jambo lingine kubwa.
Ninaongea haraka sana, sema I am the next big thing that you are going to see.
I am the next big thing that you are going to see.
Do you believe it?
Yes.
Take it in the name of Jesus.
Chukua katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Glory to God. I want to speak the blessings of God.
Tukufu kwa Mungu. Nataka kunena baraka za Mungu.
Do I speak the blessings of God?
Je, ninene baraka za Mungu?
The blessings are already here.
Baraka tayari zi hapa.
They are all upon our lives.
Ziko juu ya maisha yetu.
The blessings are already here.
Baraka tayari ziko hapa.
They are full in this place.
Zimejaa mahali hapa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah. I want to speak the peace of God.
Nataka kunena amani ya Mungu.
And as I speak the peace of God, our online brethren
Ninenapo amani ya Mungu, watu ambao wako katika mtandao na wale wako hapa, je, tuko na yoyote ambao wangetaka kumpokea Yesu, kwamba Yesu ambao anafanya kazi mahali popote?
and those who are here, do we have anyone who would like to receive Jesus? That Jesus who works in any place. Do we have anybody who want to say, I want to get saved?
Je, kuna mtu anataka kuokoka?
I want to give my life to Jesus who works at any time.
Nataka kutoa maisha yangu kwa Yesu ambaye anafanya kazi wakati wote.
Anybody who says this is my time to get saved?
Je, kuna mtu yote anasema ni wakati wangu wa kuokoka?
If you are there, you want to say, you are saying, I want to get saved.
Kama uko hapo unasema kwamba nataka kuokoka, nataka kusamehewa dhambi zangu.
I want to be forgiven of my sins. If you are there, you are saying, I want this Jesus
Kama uko hapo unasema kwamba unataka huyu Yesu ambaye anafanya kazi katika hali yoyote,
who works in any situation. And you're saying, I want Jesus to change my situation.
na unasema kwamba unamtaka Yesu abadilishe hali yangu.
You want to be forgiven your sins today?
Unataka kusamehewa dhambi zako siku ya leo?
Hujawahi okoka na unataka kuokoka. Lift up your hand.
Inua mkono wako.
Unataka kuokoka. You want to give your life to Jesus. This is the time. Lift up your hand. That the Lord has made for you. You can rejoice. You can rejoice and be glad in it. This is the time. Are you there? Unataka kuokoka? This is the time that the Lord has made. That the Lord has made. You can rejoice. You can Rejoice and be glad in it. Oh, this is the time that the Lord has made for you. You will rejoice and be glad in it. This is the time. This is the time that the Lord has. Unataka msamaha wa dhambi, inua mkono. Usiende bila Yesu. Usiende bila Yesu. Anataka kufanya kazi katika maisha yako. Inua mkono kama unataka kuokoka, utakumpokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Umechoka na dhambi. Labda umeona watu wakiishi katika dhambi unafikiria ni kawaida. Si kawaida, ni wenye dhambi na wewe ni mwenye dhambi kama hujaokoka. Mwenye dhambi hufanya dhambi. Hakuna kitu kingine anaweza fanya. Lazima aishi vile alivyo. Wewe unaweza samehewa dhambi yako. Inua mkono. If you're online
Kama uko katika mtandao na unamtaka Yesu,
and you want Jesus, you can pray this prayer with me.
unaweza omba ombi hili pamoja nami.
Say, Lord Jesus, I give my life to you.
Sema, Bwana Yesu, ninatoa maisha yangu kwako.
I pray that you forgive my sins.
Ninaomba ya kwamba usamehe dhambi zangu.
I pray that you create me anew.
Ninaomba ya kwamba uumbe, uniumbie moyo,
Create me anew. Niumbe upya.
uniumbe upya, niumbe upya, kuja katika maisha yangu na uishi katika huyo mtu mpya ambao umeumba.
Create me anew. Come into my life and live in the new person that you have created. Rule my life.
Tawala maisha yangu, endesha maisha yangu katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Drive my life. In Jesus' name, I pray and believe. Amen.
Amina.
Now, Church of Jesus, lift up your hands.
Sasa kanisa la Kristo, inueni mikono yenu juu.
May the peace of God
Wacha amani ya Mungu
that passes every human understanding
inapita fahamu zote za wanadamu
rest upon your life.
ikakalie maisha yako.
May rest over your mind.
Wacha ikakalie mawazo yako.
May the peace of God sit on your heart,
Wacha amani ya Mungu ikakalie moyo wako, juu ya mwili wako.
on your body. May it fill our lives.
Wacha ikajae maisha yetu.
That peace of God, that all the time we will be called the favored of God, children of peace, all the time.
Amani ya Mungu, ya kwamba wakati wote tutaitwa watu ambao wako na kibali cha Mungu, watoto wa amani kila wakati.
Because of that peace, we will be called heirs together with Jesus.
Sababu ya amani tutaitwa warithi pamoja na Kristo.
I declare that peace over our lives in the name of God the Father and of the Son and of the Holy Spirit.
Natangaza amani hiyo ya maisha yetu katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Somebody say amen.
Tuseme amina.
Somebody shangilia Bwana Yesu.